Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Unajua watu wanapenda kuzungumza bila kuwa na legitimacy ya kuzungumza. People like talking and they don't have the legitimacy to talk. Wanaongea ongea tu. Unajua hii corona virus ni hatari sana. Mimi sisemi sio hatari. Nasema ni hatari. Nasema ni nini? Nasema ni hatari. Sikatai. Na nimesisitiza kwamba lazima ushike masharti yote yaliyowekwa na Wizara ya Afya. Lazima. Na ndio maana hapo nje sisi tofauti na makanisa mengine tumeweka mabomba 50 pale yenye maji. Na kila bomba lina sabuni, kila bomba ina sabuni, kila bomba ina sabuni. Tunapenda compliance. Kwamba kila mtu anapoingia hapo unanawa vizuri. Unaponawa vizuri unaingia ndani ya nyumba ya Bwana unakaa. Unapotoka unanawa tena. Yashike hayo yote yaliyozungumzwa na Wizara ya Afya, yashike hayo yote. Hebu sema amen, amen, amen. Ila watu wanashika bila kujua ni nini. Hivi unajua kwa nini mimi nilisema kwenye ile clip yangu ya kwanza kwamba usikubali kuchanjwa? Unajua kwa nini nilisema? Sikiliza nikwambie. Chanjo zimewahi kuwepo. Tumechanjwa chanjo nyingi tu za surua za nini zimekuwepo. Chanjo sio issue. Kwa sababu zamani tumechanjwa. Lakini nisikize kidogo. Labda nikupe sayansi. Wanaposema coronavirus ni kitu gani hasa? Unajua watu wanafikiri coronavirus ni kama kamdudu, kama kajongoo kanaweza kutembea hivi ingawa hakaonekani, lakini kama jongoo hivi au kama mende hivi au kama sisimizi hivi. Sikiliza nikujulishe. Virus yeyote anapokuwa nje ya seli ya mtu, anapokuwa nje ya mwili, ni kitu kisichokuwa na uhai, haina uhai. Lakini kuna vitu vitatu vinavyotengeneza huyo kirusi. Cha kwanza ni protein. Protein unaoijua protein. Cha pili ni lipids. Na cha tatu ni RNA. Sikiliza kidogo. Yaani hivyo ni vitu ambavyo hata kwenye mwili wa mtu vipo. Sikiliza vizuri. Maana yake ni nini? Nikupe ufafanuzi wa kawaida ili mtu wa kawaida aelewe. Sema amen, amen, amen. Ni hivi. Protein ni kama matofali ya kujengea. Kama kirusi huyo angekuwa nyumba, basi protini ni kama tofali iliyomjenga huyo kirusi. Hiyo lipid ni kama cement inayounganisha kati ya tofali na tofali na tofali na tofali mpaka ikawa nyumba, na lipid hiyo inapiga plaster hiyo nyumba. Inapiga, yani lipid hiyo ni kiunganishi kinachounganisha protein na protein, protein na protein, yani imejengwa ikawa nyumba inaitwa kirusi, ikaezekwa juu na kwa nje inapigwa plaster na hiyo lipid. Lipid ni biomolecules. Siwezi kuingia sana. Lakini sasa ndani ya hiyo nyumba kuna RNA. RNA au DNA ambavyo vinakaa ndani ya mwili wa mtu. Sikiliza vizuri. Kwa hiyo hiyo kitu sasa, muunganiko wa hiyo protein iliyoungwa pamoja na lipid na ndani yake kuna RNA, huyo anaitwa ndio kirusi. Uliza mwanasayansi yeyote, asipokujibu zaidi ya hivyo si mwanasayansi, ni mwanasayansi wa kishoka, hajui sayansi. Sikiliza vizuri. Sasa kwa nini tunaambiwa kunawa na sabuni? Tunaambiwa kunawa na sabuni kwa sababu sabuni ina chemical compound ndani inaitwa amphiphilo. Amphiphilo ikiangushwa kwenye hiyo kirusi, ile lipid iliyompiga plasta huyo mdudu inanyofoka yote. Kwa hiyo inaponyofoka ile lipid, sasa huyo mdudu anakuwa hajaungwa, protini inakuwa peke yake, RNA inakuwa peke yake, lipid inakuwa haipo, corona anakuwa kwisha kazi, hayupo tena. Sabuni ndio nguvu ya sabuni, na ndio maana sabuni ina nguvu kuliko sanitizer, kwa sababu kinachoua virus ndani ya sanitizer ni ile alcohol, na lazima iwe 60% na kuendelea mbele. Lakini watu wanaweza wakachakachua, ukawa na sanitizer ina 40% au ina 30%. Lakini sabuni ina compound inaitwa amphiphilo, ambayo yenyewe ukiweka juu ya kirusi inafyonza ile lipid.
Kwa hiyo ile plasta ya kirusi na viungo vya kirusi vinaporomoka kama gunia lisilokuwa na nafaka, na kirusi anakuwa kwisha habari yake. Hebu sema amen. Ndio maana sabuni inaangamiza kirusi. Sasa Mungu na sabuni, Mungu na sabuni. Sabuni ina uwezo wa kusambaratisha kirusi ndani ya sekunde 20. Mungu na sabuni, Mungu na sabuni, Mungu na sabuni. Nataka dunia yote ijue. Hebu sema Mungu na sabuni. Mungu na sabuni. Amphiphilo chemical iliyo ndani ya kila sabuni, iwe sabuni ya maji, iwe sabuni ya kipande, kinachoifanya iwe sabuni ni ile amphiphilo compound ambayo kazi yake ukiweka kwenye uchafu inaufyonza uchafu. Kwa kawaida hiyo amphiphilo compound ambayo ni sabuni, ukiweka kwenye mikono, kama kirusi yupo, ile plaster ya kirusi na viunganishi vya kirusi vinafyonza, alafu inabaki tu protini ya kawaida, inabaki RNA ya kawaida, kirusi kwisha kazi yake. Niangalie mimi. Mungu na sabuni. Yaani unataka kusema Mungu anashindwa na sabuni? Unataka kusema Mungu wetu hafui dafu mbele ya sabuni? Not this time alone. Sio sahihi. Sio sahihi. Sio sahihi. Hebu sema sio sahihi. Not this time around. Reka paseke shataka papa. Sasa kwa nini nikawa nasema watu wasichanjwe? Nimekuambia kirusi hicho maana yake nini watu wasichanjwe? Kwani nilikuwa nasema watu wafanye research. Usiongee. Unaongea na mtu wa mbinguni. Unaongea na mtu anayejua anachoongea. Usiropoke. Maana Mungu anapowaongoza, Mungu anaweza kuongoza taifa kwa kinywa cha mtu. Sio lazima watu wote Mungu aongoze taifa kupitia wao. Sio kwamba wengine si watakatifu, hapana. Sio kwamba wengine hawana Mungu, hapana. Mungu ana kawaida ya kuchagua mtu mmoja. Alimchagua Musa, sio kwamba wengine hawakuwepo. Alimchagua Yeremia, sio kwamba wengine hawakuwepo. Alimchagua Yeremia, sio kwamba wengine walikuwepo, ila alimuona kwa saa ile Yeremia ndio dude lenye uwezo wa kupasua mawimbi ya wakati ule. Na Mungu anachagua mtu kulingana na wakati. Kila nabii amesimama juu ya uso wa nchi sawa sawa na wakati wake. Yaani ukinawia sabuni kirusi kinakufa. Sabuni na kirusi. Yaani Mungu ameshindwa na sabuni iliyotengenezwa na binadamu, imetengenezwa kule Kigoma kwa kutumia mawese na mapovu. Mungu ameshindwa na sabuni. Yaani sabuni imekuwa na nguvu kuliko Jehova Lohi, kuliko Jehova El Shaddai, kuliko Jehova Erigibo, kuliko Jehova Shama, kuliko Niko ambaye niko, kuliko Jehova Mikadeshi, kuliko Emmanuel aliyegawa bahari ya Shamu, kuliko Mungu aliyeleta chakula jangwani, akaleta mikate iliyopikwa tayari, bekara iko mbinguni, watu wakaanza kula duniani, akaleta kwale wanakimbia kwenda kuliwa na wana wa Israeli, akageuza maji machungu yakawa matamu, akawafanya watu watembee kwenye jangwa miaka 40, hakuna aliyenunua nguo wala aliyenunua viatu. Leo Mungu huyu ameshindwa na sabuni. Nataka nikwambie, sio Mungu wetu tunayemwongea. Mungu wetu anaweza kufanya zaidi ya yale tuombayo kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hebu sema, mimi ni wa kwanza kuweka mguu kwenye uwanja wa vita na ni wa mwisho kubandoa nyayo kutoka uwanja wa vita. Tutaiongoza Tanzania. Tutaiongoza Tanzania. Inawezekana. He who does not believe is condemned. Chanjo ni nini sasa? Kwenye mazingira hayo chanjo ni nini? Kwa mujibu wa studies zilizofanywa, kinachotengeneza kirusi lipid kama nilivyosema, ambayo ndio plaster na joint za kuunganisha. Yani natoa mfano, nakupa kama mfano, protein ni tofali, lipid ni cha kuunganishia tofali na kupiga plaster, kwa sababu lipid ndiyo inayomfanya yule virus awe na nguvu, inamlinda. Amepigwa plaster ya lipid kiasi kwamba hiyo lipid ndio inayoattack white blood cell. Sasa huyu virus, sikiliza, huyu virus sasa, hii lipid pamoja na protein pamoja na RNA wakiwa nje ya mwili wa mtu kama hewa hapa, haiitwi kiumbe hai. Mpaka wanapoingia ndani ya seli ya mtu wanaanza sasa white blood cell wanaanza kujitutumua, wanaanza kugain nguvu. Wewe huoni kitu cha ajabu hicho? Sasa sikiliza Sikiliza.
Mimi nimekuwa Nagasaki, mahala ambapo lilipigwa bomu la nuclear, nimekuwepo mwenyewe mara 3, mara 4, mara 5. Nimekuwa Hiroshima. Sikiliza vizuri. Kwa kawaida pia seli ya mtu iki undergo poisoning ya radiation, seli ya mtu inaweza kuproduce sumu, ambayo sumu hiyo ina RNA, ina lipid, na sumu hiyo ina protein, na ni kirusi kamili chenye uwezo wa kuua mtu. Ni kirusi kamili cha kuweza kufanya nini? Kuua mtu. Sio kwamba unapoona kirusi kinaua watu ni mchezo, kinaua. Usifikiri ni maigizo, sio maigizo, ni kirusi kinaua. Sikiza vizuri. Sikiza vizuri. Dunia haijajua vizuri sana. Je, hiki kirusi kimetokana mionzi, kwamba seli za binadamu zimepigwa mionzi zimezalisha hiki kitu, au ni kweli imetoka ndani ya popo na nyoka? Sikiza vizuri. Sikiza vizuri. Kirusi kipo na lazima ujikinge. Sikiza vizuri. Lakini mzungu ana haraka gani? Kwa sababu mzungu ana haraka sasa hivi aje atupige chanjo sisi. Je, kama kirusi hiki si cha kutokea kwenye nyoka na popo, kama kirusi hiki kimetokea na poisoning ya cell, ina maana anatuletea corona lenyewe sasa. Kwa nini kupitia chanjo unapata corona? Sikiliza, chanjo yoyote unawatengeneza, unawapunguzia nguvu kidogo, halafu unawaingiza ndani ya mwili wa mtu. Ukiwaingiza ndani ya mwili wa mtu, kwa kuwa wale virus umewapunguzia nguvu, ule mwili wa mtu una react. Zile white blood cell ambazo kwa kawaida huwa zinashindwa kupigana na hao wadudu, zinaanza kupigana nao kwa sababu wamepunguziwa nguvu. Na hatimaye white blood cell zinawashinda hao wadudu na zinajenga kinga juu ya kirusi cha aina hiyo. Sio kwamba hautaambukizwa. Utakapoambukizwa utasikia dalili zile zile, lakini sasa white blood cell zako zinakuwa na nguvu ya kupambana hao wadudu, sasa haufi. Hii ndio maana yake sasa. Hii ndio maana ya chanjo. Si upige makofi. Hii ndio maana ya chanjo. Sasa sema ikiwa, nasema narudia neno ikiwa, ikiwa hawa virus hawatokani na nyoka au na popo, wanatokana na kitu kingine. Huyu anayeleta chanjo sasa anachukua kirusi chenyewe cha corona sasa amekipunguzia nguvu, na wala hatujajua kikipunguziwa nguvu kitamtendaje binadamu. Kinawekwa ndani pip. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, afadhali kingekuwa kinawekwa chenyewe peke yake, kinawekwa na frequency ya redio. Ndio, sikiliza vizuri. Kinawekwa pamoja na frequency ya redio. Kwa namna gani? Sikiliza. Ni kwamba dunia inawaza. Marekani imesema pamoja na kufanya isolation, watu wanakaa ndani, pamoja na mambo yote, lakini lazima watakufa watu kati ya 100,000 na 200,000. Hebu sema ndugu yangu hata kuwemo kwa hao 100,000 mpaka 200,000 hata kuwemo. Uliposema tu hivyo, ndugu yako hata kuwepo, hasa kwa jina la Yesu. Pili, watu wa magharibi wamesema kwamba Afrika ile inayojidai haina corona, ndani ya wiki 2 au 3 itapigwa na corona kuliko Italy, kuliko Marekani, kuliko China. Hebu sema itarudi kule ilikotoka kwa jina la Yesu. Sasa hapo kuna mambo mawili. Hii analysis yao inatokana nini? Namba moja, ama inatokana na uzoefu walioupata kwenye nchi nyingine kwamba maambukizo yalianza polepole na ndani ya muda fulani yana gain, yanafurika nchi nzima. Inawezekana. Mbili, ama wao wanataka kuleta, ama wao wana namna yao ya kufanya nini, ya kuleta. Ninawaomba Wizara ya Afya, kila msaada tunaopewa kuanzia leo, wa maski, wa sindano, sijui wa nini cha corona, ukaguliwe vizuri. Ukaguliwe vizuri. Mimi nakwambia ukagua vizuri kila msaada unaopewa. Kwa sababu inawezekana sasa mtu anasema Afrika wamekuwa wabishi sana, tuwapelekee.
Atarudi kwa njia iliyotokea kwa jina la Yesu. Kama ametokea China, atarudi China. Kama ametokea Marekani, atarudi Marekani. Sasa sikiliza vizuri. Unaongea na mtu wa Mungu. Kinachofanyika ni hiki, hebu sema eh. Ile chanjo unapochanjwa unaingiziwa ndani virus wa corona ambao wamepunguzwa nguvu, ili waone mwili wako, white blood cells zako zitaanza, utasikia dalili kama za kuugua hivi, utasikia dalili kwa sababu ni virus. Ni watu kama ukichanjwa, tulivyokuwa na chanjo zamani, chanjo za zamani, ukichanjwa unaugua, unapata homa. Maana yake umeingiziwa wale virus mwilini, wamepunguziwa nguvu na mzungu. Sasa baada ya kupunguziwa nguvu utasikia kama mwili una react vibaya na nini, ili waangalie, je, white blood cells zako, askari wa mwilini watapigana na huyo mdudu kwa sababu amepunguziwa nguvu, wamshinde. Baadaye sasa wewe unakuwa sasa mwili wako umejenga kinga ya wadudu wa aina hiyo. Sikiliza vizuri. Sasa mzungu anawaza hivi, corona tutakapowachanja watu wote na chanjo, alafu akabaki mtu mmoja hajachanjwa. Sasa corona si imeisha duniani, lakini kuna watu wawili watatu hawajachanjwa. Yule mtu ambaye hajachanjwa akapata virus wa corona, akaja nao Marekani, akapata visa akaja Marekani kwa sababu yeye hajachanjwa. Na sio kwamba virus wa corona wataondoka duniani, watakuwepo kama walivyo virus wa mafua wapo duniani hata corona ikisha. Kwa hiyo mtu atakapokuja na wale virus, si ataambukiza Marekani yote na tatizo litarudi pale pale. Sasa tutamjuaje aliyechanjwa na ambaye hajachanjwa? Ili wakati wa kutoa visa ambaye hajachanjwa tusimpe visa. Ili wakati wa kuingia Marekani ambaye hajachanjwa asiingie Marekani. Ili wakati wa kuingia kwenye supermarket ambaye hajachanjwa asiingie supermarket. Ili wakati wa kununua ambaye hajachanjwa asije akanunua akawaambukiza wengine. Kwa hiyo hii chanjo tunapomchanja mtu tunamwekea na frequency ya redio. Ndiyo chanjo ilivyo, ina frequency ya redio, ili akipita mahali tu kuna kitu kinalia, huyu alishachanjwa. Mwambie mwenzako sio mimi, sio mimi, sio mimi. Mwambie sio mimi. Mwambie sio mimi. Kwa hiyo unapopita kinalia, huyu alishachanjwa, kwamba huyu mpeni visa, mruhusuni aingie ndani ya duka, aingie ndani ya daladala, aingie ndani ya basi, mruhusuni apande ndege, hata waambukiza wenzake alishachanjwa. Kwa hiyo sasa kina hicho chanjo hiyo ina frequency za redio ambazo aliyekuchanja anakuona unakokwenda, anakusikia unachoongea, anaangalia movement zote. Ina maana dunia inataka kuwa chini ya mjinga mmoja. Inataka kuwa chini ya mjinga mmoja. Inataka kuwa chini ya mjinga mmoja anaitwa Bill Gates. Na sikiliza, hapa Tanzania anapapenda sana huyu bwana. Aliwahi kuja juzi juzi akakaa Tanga, akalala kwenye hoteli za Tanga. Yaani ana mradi wake hapa Tanzania, hapa Tanzania. Namwambia sio safari hii Bill Gates, sio safari hii, sio safari hii, sio safari hii. Mradi wako wa malaria hatukatai, asante. Sasa huyu amejiuzuru kuwa CEO wa Melinda and Bill Gates Foundation iliyokuwa inashughulika na mambo ya malaria. Ameamua kujikita kwenye kutengeneza hii chanjo, vaccination, ambayo maana yake anaingiza virusi ndani ya mtu vya corona, na nawaza ikiwa mimi mwili wangu ulikuwa unahisi nina corona virus wa corona, lakini hawatokani na kirusi cha corona kilicho ndani ya popo, kumbe ni cell poisoning tu. Huyu anakuja kuniingizia sasa lenyewe, sasa linaingia ndani yangu na linaingia na mawimbi ya redio. Hiyo ndio sababu nikasema mimi Tanzania tusichanjwe kwa sasa. Alafu hebu angalia, hebu angalia, hebu angalia. China wamekufa 3,000 na kitu, hawaendi kuchanja huko. Marekani ni maelfu, na ndipo anapotokea Bill Gates hachanji hapo. Spain wamekufa maelfu, haendi kuchanja hapo. Italy Wamekufa 13,000 mpaka leo. Sibiri getu wawahi wa Itali. Si wahi Itali kama kweli una huruma. Si wahi Itali, wahi Itali. Nimesikitika sana leo kwamba tayari Kongo kuanzia jana wameanza kuchanja. Ndio, sikitika sana. Kuna viongozi wengine, yani, na ndio maana mimi nakwambia tumshukuru Mungu kwa ajili ya rais wetu. Tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu. Mimi nakwambia tumshukuru Mungu kwa ajili ya rais wetu. Hebu piga makofi makubwa sana. Shukuru Mungu. Ina maana rais wa Wakongomani ameruhusu kuanzia leo, jana wameanza kudungwa. Unapigwa virusi vya corona ndani na frequency ya redio. Labda watu hawajui nikiongea frequency ya redio maana yake ni nini. Sikiliza vizuri. Kuna wanyama ambao wako kwenye tishio la kuondoka duniani kwa sababu ya uchache wao. Kwa mfano kama faru, simba na wengine. Sasa wale wanyama huwa wanawekewa kachipu. Unamwekea kachipu ndani kwenye frequency ya redio, ili mnyama huyu anapokuwa anatembea kwenye mbuga ya wanyama, ili asiuliwe, unamuona yule pale. Unaweza kujua location yake, unaweza kujua sauti yake, unaweza kujua yuko hai. Chipu hiyo hiyo, chipu hiyo hiyo iko ndoo kama kipunje cha mchele. Imetengenezwa kwa matio inaitwa lithium, inaingia pamoja na chanjo kwenye mwili wako, ili kwamba sasa ukiwa unatembea wanajua yule pale, yule pale. Ina maana huyu mjinga mmoja anataka raia wote wa dunia awe naye kwenye laptop yao, anasema huyu hapa, huyu hapa, asikilize dunia yote. Wazungu ni wajanja. Donald Trump amesema tutumie chloroquine, lakini sisi tunaambiwa tuchanjwe, si wachanjwe wao. Na ndio maana ni muhimu sana kumwombea Donald Trump. Vinavyofanya hivi sio marais wa nchi. Vinavyofanya hivi ni mifumo ya dunia ya kiovu, mifumo ya kiuchumi, mifumo ya fedha, mifumo ya insurance, mifumo ya kijeshi, mifumo ya medical, inakuwa na umoja wao chini ya pazia kwa siri. Usifikiri marais wanajua dunia. Ndio maana nikasema tusichanjwe. Tumtumaini Mungu. Tumtumaini Mungu wetu atatusaidia. Hebu nikupe mfano. Yeyote atakayekataa kumtumaini Mungu atampa shetani nafasi na nchi yake itashambuliwa. Lakini sisi mabaya hayatakupata wewe, wala town haitakaribia hemani mwetu. Mfano, sikiza vizuri. Rwanda wamepiga marufuku kwenda kanisani kumwomba Bwana. Na matokeo yake kwa sasa hivi wana kesi za watu wa corona 83. Watu hawaendi kanisani, hawasali. Corona anasema sasa niwashughulikie sasa. Maana hakuna anayelitia jina la Bwana. Imeandikwa kila atakayeitia jina la Bwana ataokolewa. Niwashughulikie. Kenya wamesema hakuna kwenda kanisani kabisa kabisa. Wana kesi 113 na watatu walishakufa tayari, na hakuna hata mtu mmoja ambaye wamemponyesha amepata ahueni. Na kanisani hawaendi na kupigwa wanapigwa. Ujinga gani? Sisi hapa Tanzania kwa sababu ya msimamo wa rais tuna kesi 20 tu. Na mmoja amefariki, tena sio kwa sababu ya corona, alikuwa na mambo mengine pia. Na kanisani tunakwenda na watu tunao 20. Wewe huoni tofauti? Mungu anataka kutofautisha anayemtumaini Bwana na asiyemtumaini Bwana. Mungu anatofautisha walio wake na wasio wake. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, na wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote umkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Amelaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mtu kwa kinga yake, lakini amemwacha Bwana moyoni na hataona mema yajayo. Lakini amebarikiwa mtu amtumainie Bwana, amfanyaye Bwana kwa kinga yake. Atakuwa kama mtu uliopandwa kando ya maji, unaozaa matunda yake wakati wa hali, na kila atendalo litafanikiwa. Natangaza mafanikio juu ya rais wa Tanzania, natangaza juu ya baraza la mawaziri, natangaza juu ya wakuu wa mikoa, juu ya wakuu wa wilaya, natangaza baraka juu ya Watanzania wote. Mabaya hayatakupata wewe kwa jina la Yesu. Mtu aseme amen, amen, amen.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.